Marhaba biku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, na watakia Wakenya wote jamhuri njema na jamhuri ya kufana. Happy 60th Jamhuri Day Kenyans. Huku taifa likiongozwa na sherehe ambayo itaongozwa katika maadhimisho haya siku ya leo pale uwanja ama pale Uhuru Gardens. Ni matumaini yangu ya kwamba mahali popote ulipo kama Mkenya pia unajivunia kuwa Mkenya na vile vile pia unaadhimisha siku hii ya leo ya Jamhuri Day kwa njia nzuri mahali popote ulipo. Nataka kugusia jambo moja kidogo tu ambalo liko katika gazeti la Taifa Leo siku hii ya leo. Gazeti hili, taarifa ambayo imeweza kupewa kipaumbele tarehe 12 ya mwezi wa 12 wa mwaka huu siku hii ya leo imesema ya kwamba Jamhuri kavu. Yaani jamhuri kavu. Hiyo ndio taarifa ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Taifa Leo asubuhi ya leo. Na hii ni nikienda ndani kidogo tu ni kwamba siku hii ya leo ya Jumanne Disemba 12 mwaka wa 2023, ambapo taifa la Kenya linaadhimisha sherehe za 60 za Jamhuri Day, lakini ni kwamba huku hali ngumu ya kiuchumi inaendelea kutawala wa Kenya katika taifa hili tunaloishi. Kwa hivyo wakati kwamba Kenya kama taifa inaadhimisha siku ya 60 ya Jamhuri Day ama miaka 60 ya Jamhuri Day, ni kwamba Wakenya bado wanakeketwa na hali ngumu ya maisha. Magazeti ya siku hii ya leo yalizungumzia athari mbaya kufuatia kukatika kwa umeme kwa mara tatu nchini kote katika siku tatu zilizopita, huku serikali pia ikitafakari kuhusu jinsi ya kusongesha mbele taifa hili katika jambo moja ama lengine. Na vile vile pia kuna taarifa hapa ya kusikitisha ambapo kuna watoto wawili waliteketea kiasi cha kutambulika wakati kipande cha nyumba 12 kiliposhika moto katika kijiji cha Nyadhuma, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Kwa hivyo ni kwamba kuhusiana na taarifa hizi ama kuhusiana na hali ngumu ya maisha ambayo inakumba Wakenya, kupanda kwa bidhaa muhimu kama vile mafuta, unga, yani vitu vingi ambavyo vimepanda katika taifa hili la Kenya, ni kwamba wakati taifa hili linaadhimisha mwaka wa 60 wa kusherehekea siku ya Jamhuri Day, bado Wakenya wanakumbwa na maisha magumu. Ndio maana wamesema ni jamhuri kavu, manake ni jamhuri kweli ndio, lakini Wakenya wanalalamika na hali ngumu ya maisha. Wengine hawajui watapata karo wapi za kuenda shule ama kupeleka shule watoto wao itakapofika mwakani. Vile vile pia kuna lile swala la wanafunzi ambao hawajafikisha miaka 18 kukosa ile pesa ya HELB ya kujiunga na vyuo vikuu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo Wakenya yanawasumbua na ndio maana tumeita Jamhuri Kavu. Lakini kama nilivyosema, ni matumaini yangu ya kwamba unaisherehekea ama unaadhimisha siku hii kwa njia moja ama nyingine mahali popote ulipo. Na vile vile pia cha msingi ni tushukuru Mungu, sote tuko wazima. Kuna El Nino ambayo pia imeleta maafa tofauti, kuna vifo kadhaa ambavyo vimeshuhudiwa katika taifa hili la Kenya, kuna watu ambao wameweza kukidnapiwa na mambo mengi ambayo yametokea. Ndio maana tumeita Jamhuri Kavu. Lakini mbali na hayo tunasema happy 60th Jamhuri Day mahali popote ulipo. Ni matumaini yangu ya kwamba utaadhimisha siku hii kwa uzuri kabisa na kwa furaha, na holiday yako itakuwa njema. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, sina la ziada na watakia Wakenya wote happy Jamhuri Day mahali popote ulipo. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.